Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Na moja kati ya story kubwa pia ambayo ina trend sana mtandaoni ni kuhusiana na mdogo wake Mbosso Khan, msanii kutokea katika record label ya WCB Wasafi. Kuna dogo ambaye ana trend sana mtandaoni na anaonekana ameingia Bongo kwa kumtafuta blaza wake Mbosso. Amesema ametoka Kibiti, amemfuata Mbosso, na moja kati ya vitu ambavyo anaviongea ni kwamba Mbosso ni braza wake wa baba mmoja, lakini mama ni tofauti. Of course utakuwa unamuona kupitia Shafii TV, ni dogo ambaye anafunguka kwamba yeye ni baba mmoja na Mbosso, na anasema kwamba baba yao ambaye ni Yusufu Kirungi alikuwa ameishi na mamake muda mrefu kidogo, lakini na anasema kwamba hakuwahi kuishi na baba yake. By the way, alikuwa anaishi na mamake, na baada ya kukua basi akaambiwa kwamba yeye na Mbosso baba yao ni mmoja. Udogo anafahamika kwa jina la OmariYusufuKirungi, na Mbosso Khan pia ni MbwanaYusufuKirungi, yani ni baba mmoja mama tofauti. So tukaona sio mbaya, bora tuweze kushare na wewe, kwani mtandaoni maneno yamekuwa ni mengi na comment pia zimekuwa ni nyingi kwamba Mbosso wameona anafanikiwa, kiki zimeanza. Lakini pia huyo dogo ukimcheki, of course anafanana sana na Mbosso Khan, na watu wengi pia wamesema bana, duniani ni wawili wawili, inawezekana anatafuta kiki ama kuna vitu ambavyo anavifanya vitrendi ili aweze kusaidiwa na msanii Mbosso Khan Mshedede. Hakuna ambaye anafahamu ukweli kwamba huyu dogo ni ndugu kabisa wa damu na Mbosso kama ambavyo mwenyewe anasema, lakini siri kubwa atakuwa nayo mama yake pamoja na yeye mwenyewe kwamba ni kweli ameagizwa na mama yake amtafute Mbosso waweze kuonana, ama yeye tu ameamua kuandaa story kwa kuwa anafanana na msanii Mbosso kutokea katika record label ya WCB Wasafi. Ebana, kama umeshawahi kukutana na story ama kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na story, na kama una chochote ambacho ungependa kumshauri udogo ambaye anajiita Omari Mbwana, sorry, OmariYusufuKirungi, basi drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari nyingi zaidi kama vile habari za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest, kwani habari nyingi pia huwa tunazi update pia kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii. Ya bana, mimi na sign out muda huu till next time. So niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Ya bana, bye bye, Ivan.